Wa shughuli hii ndio ameshaingia hapa. Haya. Mpira umeshaanza, chukua mpira ule taratibu kabisa kule. Ni namna gani hawa wa timu hii ya White Bird. Katibu wa jimbo la Tunguu yupo hapa.
Anakosa kwa hivyo White Bird ndio ameingia.
Mwatumu Jibu Suleiman ndio anajaza chupa hiyo kutoka Bungi hapo. Mwatumu Jibu. Haya. Katibu wa Nage wa mkoa wa Kusini nzima yupo hapa. Aha. Hao ni kinanda zetu kutoka Bungi wakicheza mchezo wa nage hapa, na anajaza hiyo chupa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo la Tunguu, Mheshimiwa Katibu Wilaya ya Chama, Katibu Jimbo la Tunguu, wanachama wote, wanamichezo wote, salamu alaikum. Mimi sio mzungumzaji leo. Leo tuna mgeni rasmi hapa. Chokuja nacho atakieleza na atakisema. Inshallah heri. CCM hoye! Michezo hoye!
Mimi nafahamu kwamba leo tumekutana kwa mambo makuu matatu. La kwanza, tumekutana kama vijana kukaa pamoja kucheza. La pili, tumekutana kama vijana kukaa pamoja kuonesha vipaji vyetu. Na la tatu, tumekutana hapa na Mheshimiwa mbunge ndo alotukutanisha kuweza kutimiza ahadi yake aliyoitoa wakati wa kampeni ya kuhakikisha anasaidia vikundi vyote vya michezo, lakini pia anawasaidia wasanii wa jimbo la Tunguu na mkoa wa Kusini kwa ujumla. Muungwana ni yule anayetoa ahadi akatimiza, kweli si kweli? Kwa hivyo natoa wito kwa viongozi wengine wa maeneo yote ambao wametoa ahadi na baadaye hawajazitimiza kwa namna moja au nyingine, basi watimize ili waweze kujenga ukaribu na wananchi.
lakini zaidi vijana. Kwa hivyo vijana wenzangu, tumpongeze sana Mheshimiwa Mbunge kwa kutimiza kile alichoahidi, na ninaamini na mengine yote aliyotuahidi atayatekeleza kabla ya kumaliza kipindi chake cha awamu hii. Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inasimamia mambo makubwa manne. La kwanza, suala la habari, kwamba tukio lililotokea leo hapa lazima dunia nzima au Zanzibar nzima iweze kufahamu. Kwa hivyo wizara yangu inawajibika kuwapasha habari wananchi wote juu ya nini kilichoendelea. Na hususani jambo hili tumelifanya katika siku nzuri, siku ya kuadhimisha sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini la pili, suala la vijana. Nafahamu kwamba vijana mna mambo mengi, mnataka kuendelezwa kimichezo, mnataka kuendelezwa kisanaa, lakini mnataka kujiendeleza kiuchumi. Mheshimiwa Mbunge, nikuombe ndani ya miaka 5 hii uandae program za michezo, washindi tuwapatie zawadi ambayo itawaendeleza kiuchumi. Jezi na mpira peke yake hazitoshelezi, na mimi kama waziri niko tayari kukuunga mkono. Tunaweza kutengeneza mashindano tukatoa zawadi ya kikeri, vijana wakabeba mizigo, wakapata pesa, wakaingiza kwenye akaunti, wakafanya shughuli za kiuchumi. Ngoma ya Sindimba imenivutia mno na nitahakikisha naiendeleza pamoja na ngoma nyingine zote za kiasili kwa lengo kujitengenezea ajira, lakini pia lengo la kuweza kutangaza utamaduni wetu wa Zanzibar. Lakini vile vile kuna vijana wetu wa dancers wamekuja hapa, wameonesha uwezo ingawa walipata dakika chache. Kwa kweli hongereni sana, mumeonesha uwezo mkubwa. Na tumeteta na mbunge wangu hapa kwamba lazima tutengeneze mazingira ya kuwawezesha lau wawe na sare maalum ili wanapokwenda kwenye maonesho waweze kupendeza zaidi. Sarakasi ni ajira vile vile. Nachukua ahadi kama wizara, tutahakikisha sarakasi pia nazo tunatengeneza utaratibu maalum wa kuandaa maonyesho ya sarakasi za Unguja nzima na Pemba, kama na Tanzania bara wanafanya pia, tutawaalika ili tutengeneze tamasha maalum la kuweza kuingiza kipato kupitia sarakasi. Lakini vile vile mimi niseme, Mheshimiwa Rais amenipa dhamana ya kuhakikisha na inyanyua michezo, lakini amenipa dhamana ya kuhakikisha sanaa ya nchi yetu inakuwa sanaa ambayo itazingatia maadili. Nikuombeni sana vijana wenzangu, kupitia sanaa zetu tulizo tuendelee kuzingatia maadili ya Mzanzibari, huku tukifahamu sote tatizo ya kuporomoka kwa maadili yanayopelekea matatizo mbalimbali ikiwemo masuala ya udhalilishaji. Kweli si kweli? Kwa hivyo vijana wenzangu, tuungane kwa pamoja kutengeneza sanaa ina maadili na inamtambulisha Mzanzibari halisi. Lakini mwisho kabisa, kuna msanii wetu mzuri sana yule kijana, na alitoa ombi lake akasema kwamba ana nyimbo ya mduara anataka kutoa video, lakini bado hajaweza kwa sababu gharama hajazipata. Tumezungumza na mheshimiwa mbunge, ndio atapata fedha zote kwa ajili ya kufanya video yake. Sera yetu ya michezo inasema lazima michezo ikue, lakini naahidi kuwaendeleza marefarii wanawake wote. Mwisho kabisa kabisa, timu zetu za Nage, lakini mchezo huu haujatumika ipasavyo, hauwawezeshi mabinti wetu kupata angalau chochote. Nachukua ahadi hii kupitia Nage, tutahakikisha vijana wetu wa kike wanaocheza Nage na wao wanapata ajira kupitia Nage. Hilo linawezekana. Tutatengeneza mashindano maalum, mpaka viingilio, tutaomba wafadhili wazidhamini Nage zetu na wao waweze kupata zawadi ambazo zitawaingizia kipato siku hadi siku. Kabisa nichukue fursa hii ya kuja kuungana nanyi katika siku hii muhimu cha sherehe za miaka 57 ya Mapinduzi. Na watakieni nyote heri ya mwaka mpya, lakini pia natakieni nyote mapinduzi mema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tunguu oye!
Vijana oye! Nawapenda sana vijana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kaepwani jiandae. Haya, kiongozi wa timu ya Kaepwani. Haya, Strong Fire fika mbele. Kiongozi wa New Power jiandae. Tindini jiandae. Binguni City jiandae. Binguni City jiandae. New Fighter. Timu ya Baharia, Baharia.
Saa 8 kuanzia miaka 15 hadi 34.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.